Free float ni percentage of a company shares that are available for ordinary shareholders. Ni asilimia za shares za kampuni ambazo zipo available kwa ordinary investors, meaning sokoni, to buy and sell kwenye ile stock exchange ambazo zipo sokoni ambazo ordinary investors wanazo. Sasa nimeweza kutoa NMB has a strongest structural case of four to benefit. Kwa nini? Tunaona kwenye NMB Tanzania ana free float ya 33%, KCB ana 69, CRDB ana 72, huku Equity ana 93. Inamaanisha nini hiyo 33% ambayo nimeiandika hapo? NMB has the lowest free float. What does it mean? It is only about 33% of NMB shares are available for public trading compared with other banks ambao KCB tunaona CRDB 72 approximately na tunaona Kenya Equity Bank 93, ambayo this means that fewer NMB shares and shares chache za NMB zipo available sokoni ambazo sisi ndo tunazipigania kuuza na kununua. Sasa ile share split iliyotokea inaweza ikafanya hizi share zetu ziwe affordable, ndio, lakini limitation moja ambayo tunaiona haiwezi kuongeza ile free float, haiwezi kusema itaongeza percentage of shares ambazo sisi tutakuwa nazo kuzitrade sokoni. Free float itaongezeka pale ambapo wale strategic au controlling shareholders, wale shareholders wakubwa wa NMB Bank wakiamua kurelease zile shares kwetu public ili ziwe nyingi sokoni. So NMB lowers free float inaweza ikaendelea kulimit liquidity hata kama after share split, hata kama share split ikatokea, kuna uwezekano wa kuwa na limitation ya liquidity unless wale strategic investors au controlling investors watuuzie sisi hizo shares tuwe nazo sokoni.